Tuko nao nchini Kenya, na pia kuna apostoli, manake mitume wa uongo ambao pia tuko nao nchini Kenya, ila wameweza kujinasibisha kwamba wao wametumwa na Mwenyezi Mungu, lakini wanaposema kwamba wametumwa na Mwenyezi Mungu, sisi tuna mashaka na wao. Vivyo hivyo tuna mashaka na Mtume Muhammad kama kweli ni Mungu alimtuma. Sisi hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma kulingana na usomi mchache ambao tuko nao. Basi bila kupoteza muda, ningependa nimjulie mwenzangu ambaye amewasili katika sehemu husika ya Uliza Ujibiwe. Mpe chombo tuweze kusikiliza upande wa pili. Hujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Mwalimu Tonado. Wewe unaitwaje?
Anaitwa Abubakar.
Abubakari. Abubakari, nashukuru kwa sababu umefika siku ya leo, na huenda uko na hoja zako ambazo ningependa labda kuzisikiliza kutokana na maswali utakayouliza, kwa sababu umekuwa hapa ukielimisha watu kuhusu Uislamu, na sisi pale tumerudi hapa hapa kuweza kusafisha mazingira ambayo yalikuwa yamechafuka chafuka. Je, una swali gani mida hii?
Kwanza kabisa na maswali, lakini kama ningepata nafasi zaidi ningejieleza, lakini kwa maana mmenipa nafasi ya kuuliza swali.
Naam. Aha.
Kuna mwalimu alikuwa hapa, nikasikia oh Wakatoliki, oh sijui wa Protestant, kwamba wao tu ndio wanajua Mungu mmoja, na huyu Mungu mmoja aliyekuwa anasema kwamba anamjua akasema ni Yesu. Kidogo aliponiona hapa nyuma akasema sio Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu tena si Mungu. Lakini katika 6:9 Isaya ningependa kidogo, alafu ningependa uniitie tafadhali.
Aha.
6:9 Isaya, alafu uniitie mwalimu mwenyewe.
Oh, nikute mwalimu mwenyewe.
Kwa maana yeye ndiye aliyezungumza hayo ambayo kwamba nataka kuyauliza.
Mimi ndio mwalimu sasa.
Oh, kumbe yeye ni mwanafunzi?
Haina tatizo.
Sasa nasema hivi, kama unajua ni mwanafunzi mwambie waache kutupa mawe. Sasa kwa maana mimi namtaka yeye ambaye kwamba alizungumza. 6:9 soma.
Haya, ukimaliza na mimi utashughulikia yule.
Anasema hivi, aliyetoa somo hilo kwa Yesu ni Mungu, sio wewe.
Haina tatizo kwa sababu naam.
Ndio mimi nasema hivi, ungenipa kidogo dakika moja mwanafunzi wako, alafu uje wewe mwenyewe umalizie.
Hiyo dakika moja utaipata hata lisali moja baada ya kumalizana na mimi.
Sasa moja kidogo. Sasa aliyetoa 6:9 ni wewe ni yeye?
Alipotoa tayari mimi nilisikia vile wewe ulisikia. Kwa sababu sasa wewe jenga hoja yako.
Haya, sawa. Haya, 6:9 soma.
Aha.
Ni 9:6 sio 6:9. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Aha. Naam. Aha. Aha. Mpe chumba anahitaji.
Tuenda polepole tu.
Naam.
Huyu ataitwa mshauri wa ajabu kweli?
Kabisa.
Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Huyu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu? Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu mwenye nini?
Kulingana na hilo andiko ataitwa.
Okay, si Mungu alimuita, nyinyi ndio mtamuita.
Sisi, si Mungu alimuita.
Oh, 22:29 Mathayo kwanza.
Aha.
Mathayo 22:29 inasema hivi.
Aha.
22:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa maana hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Aha. Aha. Haya, mpe ajenge hoja.
Kumbe kuna watu wanaopotea kwa maana hawayajui nini wala uweza wa nani, Kwa hivyo umeniambia wewe sio Mungu, wewe ama nyinyi wa Kristo ndio mnamuita Yesu Mungu mwenye nini?
Kwa kweli hawajui maandiko hata uwezo wa Mungu. Biblia imesema ata.
Ndio mimi nakuuliza, umeniambia hao watakaomuita nani?
Sisi.
Nyinyi kina nani?
Mpe Waebrania anasemaje? 13:4.
Waebrania 13:4. Pumzi ya Mungu inasema hivi. Inasema
Ni 13:4 kweli, 11.
13:11.
Aha.
Maana wanyama.
Bora ile andiko umesoma saa hizi.
Waibrania 2:13. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Mimi nipo hapa na niliyopewa.
Watoto na Mungu.
Kwa hivyo sisi Mungu ametupa Kristo.
Kristo,
Kwa hivyo Kristo anatuita sisi ni watoto wa, kwa hivyo sisi tunamuhitaje?
watoto wake Mungu Baba.
Mpe chombo.
Usiongeze kitu ambacho kwamba haiko katika maandiko. Rudia tena andiko lako.
Waebrania 2:13.
Twende.
Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Naam. Haya, jenga hoja.
Yesu yuko hapo, unasema huyo ni Yesu, sio?
Ni Paulo anazungumza Yesu alipomfunulia.
Au Paulo anazungumza Yesu alipofanyaje?
Alipomfunulia.
3:7 Warumi.
Haya, mpe.
Kitabu ni cha Warumi 3:7 inasema hivi: lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Aha. Aha.
Kwa sababu ya uongo wa nani?
Maliza andiko.
Sababu ya uongo wa nani?
Tunamaliza andiko.
Ngoja kidogo, mimi nakuuliza. Huyu muongo nani?
Unaogopa kumaliza andiko?
Maandiko umetoa mimi.
Mpe atelemke.
Tulia, tulia sasa.
Sasa wewe umelitoa kwa kutumia manufaa yako.
Wewe sasa, ngoja kidogo, mimi nakuja.
Hapa tunakufundisha vile inafaa kusomwa.
Sasa subiri, mimi nakuja.
Ni vizuri tujue msemaji ni nani kwa niaba ya nani.
Sasa mimi nakuja kwanza kabisa. Sasa alafu tutamwangalia Paulo.
Maliza andiko.
Ndio anasema hivi. Andiko uliotoa ikisema nyinyi watoto wa Yesu, nani alitoa?
Paulo.
Paulo. Ya kwamba nyinyi watoto wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe nyinyi mtamwita Mungu nani?
Mungu. Tutamuita Mungu.
Baba ya babako namuitaje?
Baba. O, kwa kivyangu. Baba wa mama yangu sinamuita babu.
Ala, kumbe Mungu ni babu ya nani?
Mpe huyo.
Ala, kumbe mna habari.
Nisaidie 17:20, 20:17 Yohana. Sisi tunamuitaje Mungu?
Yohana 20:17
Sisi Wakristo tunamuitaje Mungu?
inasema toka Mileto.
Twende. Naomba Yohana 20:17.
Yohana 20:17, samahani, inatuambia hivi, inasema 20:17, Yesu akawaambia,
Tupe habari. Aha. Yesu sasa huyo akatuambia sisi, usimshike yule Mariamu, usimshike.
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zako ukawaambie,
Twende. Enenda kwa ndugu zako ukawaambia ambao ni mitume wale.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Yesu anapaa kwenda kwa baba yake, na huyo Mungu baba yake pia baba ya nani?
naye ni Baba yenu, ni Baba yetu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu, sio babu yetu.
Maliza andiko. Yesu ana Mungu wake, kumbe sio babu yetu, Bakari, soma maandiko.
Nakuuliza hivi, huyo Mungu ni wa nani?
Aha. Huyo Mungu ni Mungu wetu, Mungu wa Yesu.
Na Mungu wa nani? Kumbe Yesu si nani?
Yesu mpe huyo,
Ala, kumbe unakimbia andiko lako.
mpe. Sikiliza, nimsaidie Yesu ni nani? Andiko ni swali nzuri tu. Nisaidie kitabu cha Mathayo anasemaje? 16. Mathayo 16 anasemaje? 18.
16:18 Mathayo. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Arudi pale kidogo juu. Sikiliza tupate kuelewa.
13.
16:13.
Basi Yesu akaenda banda zake Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ya kuwa ni nani?
Akasemaje? Watu wanasema mwana wa Adamu ambaye ni Yesu ni nani?
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji,
Kuna watu wengine wanasema Yesu alikuwa Yohana Mbatizaji, wengine wanasema labda ni Eliya, wengine wanasema Yeremia
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia,
Yesu akageuka akawaambia sasa wale,
ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
nyinyi kama wanafunzi mnasema Yesu ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, Bwana.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Majibu yametolewa matano. Sasa la kweli ni lipi? Teremka na andiko.
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akajibu akawaambia, kwa nini? Bali. Kwa hivyo Yesu anakubali yeye ni nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Mpe chombo.
Unajua Bwana Tornado, ningependa ukiwa hapo kama mwalimu fahamu Kiswahili. Sasa mimi Mada iliyokuwa hapa, mlikuwa mnasema Yesu ni Mungu, si mwana wa Mungu.
Nakielewa sana. Naam.
Sasa mimi nimekuja 6:9 Mathayo, 6:9 9:6 kitabu cha Isaya inasema Yesu ni Mungu mwenye nini?
Haya, mpe huyo. Kwa nini tulikuwa tunasema hivyo? Mpe huyo.
Ni kwani kumbe mlikuwa mnasema uongo?
Mpe.
Haya, tunakusubiri.
Kenye tulikuwa tunasema ni hiki. Sasa Waebrania 1, sikia vitu.
Alafu nataka kurudi pale kwa 6:9, kwa 9:6 ndio tunarudi pale, stoki hapo.
Hatung'atuki hapo. Sasa sikiliza, Kwa nini anaitwa?
Tuona watu kukimbia. Si kwa nini 6:9 6:9 Isaya.
Maana kila kitu kina sababu.
Sio kwa nini 6:9 6 9:6 Isaya.
Asome sasa 6:9.
9:6 Isaya hapo hapo tu.
Haya, mpe asome.
Sijakuuliza kwa nini, nakuuliza ulivyosema.
Sawa.
9:6 Isaia. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Twende. Sawa. Aha. Ataitwa jina lake, alafu mpe chombo.
Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Pole pole.
Aha.
Huyu ambaye kwamba umesema ni Yesu ataitwa mshauri wa nini?
Wa ajabu.
Nipe andiko Yesu mshauri wa ajabu, alafu tuende mbele.
Sasa tayari ataitwa.
Nipe andiko.
Kwa hiyo huamini andiko lenye umetoa?
Sisi nasema hivi. Nasema ataitwa nini?
Hilo andiko naliamini.
Wacha kelele, subiri.
Nauliza tu, ni wewe umetoa hilo andiko, naliamini?
Nasema hivi. Tulia sasa. Tulia.
Ndio au la?
Tulia sasa, tulia. Ataitwa mshauri wa nini?
Ndio au la?
Ngoja. Ataitwa mshauri wa nini?
Wa ajabu, mwenye nguvu.
Mungu mwenye nini? Nipe andiko. Alikuja akaitwa mshauri wa ajabu, sipo Biblia.
Mimi ndio namuita. Mimi ndio namuita.
Andiko.
Andiko ataitwa, maana yake si wale walikuwa namuita.
Andiko, andiko.
Andiko limesema ataitwa ama anaitwa?
Sasa nasema hivi.
Kiswahili kama unakijua limesema anaitwa ama ataitwa.
Kumbe nani atamuita?
Sisi.
Wewe utamuita?
Kabisa. Kabisa.
Andiko, andiko iliyosema Yesu mshauri wa ajabu, ili pate pia mimi nimuite.
Nimekupa andiko. Limesema mimi ndio nitamuita.
Au sio mimi?
Maana walioandika walisema ata future.
Angoja, tulia. Tulia tornado. Tulia tornado, tulia tornado.
Kumbe Kiswahili daktari hakijui.
Wewe Kiswahili ukijui.
Yaani ata ni future ama present?
Sasa nasema hivi. Kumbe
Ata ni future ama present?
ataitwa na kina nani? Sio nyinyi, sio?
Kwani ataitwa alikuwa ni kina nani?
Kumbe ni nyinyi.
Ni sisi.
Asante. Mtamuita Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mathayo 4:1.
Mpe.
Kitabu ni cha Mathayo 4:1.
Aha.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Twende. Aha.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Aha.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Nini? Fanya nini? Aha.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Aha. Bali
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Aha.
Huyu Mungu wako mwenye nguvu ambaye kwamba mtamuita anawekwa na Ibilisi juu ya nini?
Naam. Juu ya mlima.
Nani amebeba mwenzake?
Hapa hakuna andiko imebebwa.
Nani alimuinua?
Hakuna andiko imesema alimuinua.
Rudia tena, hajasikia. Usizibe masikio.
Tuzingatie neno alimuinua.
Subiri. Ngoja.
Haya, mpe asome.
Wewe tulia sana, tulia. Yaani usijifanye mjanja.
Mpe. Yaani leo ujanja wako unaishia hapa.
Mstari wa 3.
Twende.
4:3.
Aha.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Anataka andiko alimuinua.
Wacha asome, sijapiga kelele. Wewe unaona unapiga kelele, wacha asome tu pale nataka.
Na alimkamata akamuinua.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ni kama ile andiko.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Haya.
Nani aliweka mwenzake juu ya inara, nani aliweka mwenzake juu ya kinara ya hekalu?
Kulingana hilo andiko, shetani kwa mawazo, si kwamba alimbeba.
Ronaldo, usiongeze. Mimi sijakwambia mawazo. Mimi nakuuliza, aliyebeba mwenzake mpaka juu ya kinara nani?
Hapo tujaambiwa mahali alibebwana. Hakuna mahali mwingine alibeba mwingine.
Rudia tena hapo.
Alimchukua, maana yake sio kubeba.
Alimchukua akamweka juu ya ngoja, tulia.
Mawazo.
Sasa tulia, acha wasiwasi.
Mawazo.
Tulia. Nani alimchukua?
Kwa mawazo shetani.
Ndio, alichukua nani?
Yesu ya kilima.
Mpaka juu ya nini? Kumbe anayemweka Yesu juu ya kilima nani?
Shetani kwa mawazo.
Kumbe shetani ana nguvu kushinda nani?
Unalo andiko.
Sasa samembeba.
Kwa hivyo wewe, kwa hivyo mtu akikubeba ana uwezo.
Samemweka. Sasa wewe kidogo unasemaje? Wewe nakuuliza hivi.
Uliza.
Subiri, nakuuliza hivi.
Uliza.
Nikikuchukua wewe nikakubeba nikakuweka juu ile saa. Sawa eh? Kati ya mimi na wewe nani mwenye nguvu?
Mwenye nguvu. Naweza kuwa nimekubali tu unibebe, haina maana kwamba wewe uko na nguvu kuniliko.
Ala, ala. Asante sana. Yaani ubarikiwe sana. Tornado. Yaani huyu Mungu wako ananishangaza.
Kivipi?
21:18 Mathayo.
Haya, mpe.
21:18 Mathayo inatuambia hivi 18.
21:18.
Hata asubuhi alipokuwa akienda njiani, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu.
Naam. Anataka chombo. Anataka chombo.
Bwana Tornado, Mungu wako aliamka asubuhi na alikuwa na nini?
Huyo Yesu alikuwa na njaa.
Tu ni Mungu wako tena, mbona unamruka leo?
Aya, sikiliza Bakari.
Tornado.
Pole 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 pole. Umetoa Isaya 9:6.
Narudi huko.
Sasa umetoa Isaya 6:9, si ndio? Aya, mpe asome.
Nasema hivi, usikimbie, narudi hapo niko kwa Mathayo 21:18 soma.
Mpe tu asome. Tunarudi kwa Mathayo, nataka kukujibu.
Narudi tulia.
Sina kujibu.
Nasema hivi, 21:18 Mathayo.
Imeshasomwa.
Leo sibanduki hapa.
Aya, mpe.
Nani huyo aliona njaa?
Yesu
Na umesema ni Mungu wa nani?
ataitwa.
Sasa leo umemkataa tena. Mwalimu wako aliyekuwa hapa nikamtaka hapa, alisema Yesu ndiye Mungu wa kweli.
Mpe huyo.
Subiri kidogo. Subiri, usinipimie hewa bana. Ama unafikiri sina mic? Yesu aliamka asubuhi, ameona njaa, aliona njaa.
Kabisa. Kabisa.
Na kila kitu unajua, kila kitu kilichomo duniani ni vya nani?
Kila kitu ni cha Mungu Baba.
Very cha Mungu Baba. Ala, kumbe Yesu si Mungu.
Yesu simpe huyo.
Haya, kunakuja vizuri sasa. Unajua unapokwenda.
Mpe. Arudie Isaya.
Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto
Mwanamume. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Haya, mpe huyo kwanza. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hayo maneno msemaji ni nani?
Nifundishe yule Mkristo.
Hujui msemaji
Nisaidie.
ni Mungu Baba.
Oh, ni Mungu Baba. Anasema kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
Amezaliwa. Maana Mungu hana sifa ya kuzaliwa.
Sasa subiri, nakuja.
Huyo ni Yesu amezaliwa.
Amepewa uwezo wa kifalme begani mwake, sawa?
Yani amepewa na nani? Mungu Baba.
Ataitwa nani?
Ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Asante. Kukiwa kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu zaidi yake mwenye nguvu.
Kunaye, mpe huyo, sikiliza.
Ala, kumbe Yesu si nani?
Mpe.
Kumbe si nani?
Mpe. Aya, nisaidie kitabu kimoja kinaitwa Waebrania. Tuende polepole. Anasemaje katika 1 mstari wa 5?
Inasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Yeye atakuwa kwake baba,
Na tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudi malaika wowote wa Mungu.
Twende nini? Mungu Baba anaamrisha malaika wote wamsujudu mwanawe ambaye ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Twende.
Na kwa habari za malaika asema,
Alafu kuhusu malaika pia Mungu Baba anasema
afanyaye malaika wake kuwa pepo
anafanya malaika wake kuwa pepo.
na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Twende.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa Mungu Baba anasema kuhusu huyu mwanangu,
kiti chako cha enzi Mungu, kiti chako cha enzi Mungu,
ati nini? Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu amerithi jina.
Jina.
Kama vile Abubakari anarithi jina la baba yake. Hivyo tu, sio kwamba yeye ndio baba yako.
Bwana Tornado, sikuja hapa Abubakar anarithi jina ya nani, wala Tornado anarithi jina ya nani. Leo najua ningependa muambie Wakristo ukweli.
Aje?
Mmesema ya kwamba Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Asante. Na sasa hivi umesema kuna Mungu Baba na kuna Mungu nani?
Hakuna mtu amesema kuna Mungu Mwana.
So umesema hapa.
Mimi.
Oh, kwa hivyo Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na huyo Mungu anaitwaje?
Huyo Mungu mpe huyo.
Haya, nakuja vizuri.
Huyo Mungu anaitwaje? Sikia, anaitwaje wa Korintho wa kwanza?
8:6.
Twende.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ata anaitwa nani?
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mpe chombo.
Kwa hivyo leo umedhibitisha kwa uwanja huu mbele hadharani kabisa, Yesu si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi sijakuuliza ni nani. Nimekuuliza si nani?
Yesu sio Mungu Baba.
Very good. Kwa hivyo si Ndio mimi sijakuuliza Mungu Baba.
Mungu Baba.
Ukiniambia kuna Mungu Baba, tulia Tornado.
Umesema sio nani?
Ukisema kuna Mungu Baba ni kumaanisha kuna Mungu mwingine Mwana. Sasa mimi nimekuuliza, subiri.
Sasa mimi sina andiko kuna Mungu Mwana, niko na andiko Mungu Baba.
Ala, kwa hivyo Mungu ni nani?
Mungu ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba. Asante sana. Kwa hivyo Mungu ni Mungu Baba. Tito 2:13.
Mpe.
Kitabu ni cha Tito 2:13.
Aha.
Biblia inasema hivi.
Haya, patiana pale Biblia ya Kiingereza. Unajua wamekwama kwa Kiswahili, wanafikiria Kiswahili ndio kila kitu. Kiingereza King James Version, ile andiko liko sawa kabisa.
Yaani natoroka wapi?
Usitoroke, usitoroke. Hapo tunakumaliza hapo hapo.
Tornado. Tornado.
King James wachana hivi, hiyo wachana nayo.
Nasema hiyo. Tornado.
Tafuta King James.
Nasema hivi. Kuna Biblia hapa. Kuna nini?
Ya Kiswahili.
Nataka isomwe hii.
Nataka translation.
Ngoja. Nataka isomwe hii ambayo kwamba tumekuwa tukisoma tangu mwanzo. Sasa nasema hivi, ngoja.
Tutaisoma ili nikuelewesha wewe, lazima nikusaidie. Hiyo ni translation, hiyo ni tafsiri.
Ndio hawezi nisaidia.
Asikiliza Abubakar, sikiza.
Hebu nikuulize. Subiri kidogo.
Wewe ni msomi. Leo tukitilafiana katika lugha maneno ya Qur'ani, tunaenda katika lugha gani?
Nasema hivi, Tornado.
Tunaenda katika lugha gani?
Bwana Tornado Basantos.
Subiri tu, jibu swali.
Hebu subiri, wacha uoga. Nasema hivi.
Kiswahili kikitilafiana, ili tupate kujua yakini, labda tuende kwa Kiarabu.
Subiri. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Umeongea na mimi niongee.
Haya.
Bwana Tornado. Maandiko yote hata mwalimu wako akifundisha ametoka katika hii Biblia. Kweli si kweli?
Kabisa.
Sasa mbona nikitoa andiko nakimbia tena kwenye hii Biblia?
Maana hakuna mwenye amemuuliza swali.
Sasa wewe tulia.
Wewe umeuliza swali, nataka nikujibu kwa upana.
Sasa tulia. Sasa ngoja. Kama unakwepa hiyo unakwenda katika Warumi.
Sikwepi, naikubali, lakini nataka Kiingereza.
Haya, achana na hiyo. Wacha tuende kwa hiyo. Sasa nakupa Warumi 9:5.
Yote tutakwenda kwa haina tatizo.
Yaani unaoga jamani, acha uoga.
Yote iko sawa. Haya, mpe huyo basi asome Warumi 9.
Tornado, acha uoga.
Sikia.
Soma Tito 2:13 kwa hiyo Biblia.
Na King James pia iletwe hapo. Tutasoma zote mbili.
Ndio nasema wacha uoga.
Tunamaliza hiyo, tunakwenda kwa King James.
Wewe tulia.
Usipate tabu.
Nasema hivi, kama hujatosha bado, hebu subiri.
Ndio tumefika.
Kama hujatosha nitie mwalimu yule alikuwa.
Ndio tumefika.
Huyo bwana mimi namtaka sana huyu. Unaona? Yeye mwenyewe subiri, yeye mwenyewe alithibitisha na mdomo wake.
Hapa. Usiwe na matatizo.
Subiri. Ngoja kidogo nisikize, nisikize.
Jadili na mimi. Si umesikiza vile mimi nimesikiza? Sasa ni mimi niko hapa.
Tornado Tornado.
Usiogope. Huyo mweke tu pembeni. Adili na mimi.
Tornado.
Aha.
Kidogo kuwa mpole. Alafu kitu kimoja, ni vizuri mwalimu akihitaji mwalimu mwenzake, anapewa mwalimu mwenzake.
Naam.
Si
Wakati ukifika tutamruhusu.
utamruhusu?
Kabisa.
Mimi namuomba
Wewe sijali. Si wewe unafaa uitishe. Maana wewe hujatupangia mkutano, sisi ndio tumepanga mkutano, tunapanga wa kujibu maswali na wa kufundisha.
sasa ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nasema hivi. Ngoja kidogo. Mimi nilipokuja hapa nilipata mwalimu akifundisha.
Naam. Kabisa.
Na mimi haya maswali yalikuwa na muhusu yeye, kwa maana wewe unakwepa alivyokuwa akisema.
Sasa swali, ulipopata akifundisha, ameitisha maswali ama mimi ndio nimeitisha?
Tito 2:13. Tito 2:13.
Haya, mpe huyu asome.
Tito 2:13 Kiswahili.
Tukiitumainia.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka ya mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Aha. Haya, jenga hoja.
Tukitumaini Yesu Mungu mkuu na nini?
Imesema Yesu Mungu mkuu.
Arudia tena, hajasikia.
Inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka ya mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo.
Oh, na mafunuo ya utukufu wa Yesu kuna koma ama haya sasa unajua hizi ndio vitu ambazo hawajui.
Kristo kuna koma.
Maana katika Kiswahili ama katika lugha usipozingatia vile vile hizo nukta utakosa vile vile kuelewa maana.
Koma nukta.
Sasa endelea sasa pahali hapo na
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
ash.
Sasa bwana Tornado, kwa maana pia mimi ni mwalimu, sio? Na mwalimu wako amezungumza mambo mengi katika yale aliyozungumza, ningehitaji na mimi nisimame hapo niweke sawa, kwa maana katika yale mambo wewe mwenyewe unaruka mambo aliyosema mwalimu wako unakuja unayakataa. Sasa mimi nataka dakika yangu hapo 5 6.
Hujamuelewa mwalimu, ndio maana niko hapa niweze kukuelewesha wewe.
Sasa wacha aje, kama mimi sikumuelewa wacha aje hapo.
Ndio maana niko hapa, maana ulikuwa unasikiza pia mimi namsikiza.
Sasa nasema hivi, yaani mwalimu si mwalimu.
Yeye ni mwalimu, ndio maana umemkuta akifundisha.
Sasa nipe.
Sasa wewe haufai kuitisha, itisha mimi, mimi ndio niko.
Mimi ndo naomba sasa. Sasa mimi nakuja sasa, nimeona kidogo, nimeona asante.
Usikwepe kwepe, mbona uingize baridi?
Kwa hivyo ndugu, sasa ngoja kidogo.
Mimi nipo, jenga hoja zako.
Nasema hivi, ningekuwa naingiza baridi singelikaa hapa. Kwa maana kwanza
Kama umekaa lakini unataka tu huyu, unataka kwenye mteremko.
wewe tulia. Si mtere. Oh, kumbe ala,
Hapa kidogo kipo. Wewe jenga hoja zako.
kumbe umejua huyu ni mteremko ndio kabisa.
Usijali.
Tulia, tulia nizungumze.
Nataka wewe ujenge hoja.
Tulia nizungumze. Tulia nizungumze.
Abubakar uliza maswali, wachana na mambo ya walimu, mteremko na kulima.
Mimi nakuja. Sasa subiri.
Naona naogopa.
Angalia. Mimi situlie.
Tena unapoteza muda. Wewe geuka tu hoja zako.
Acha nidili na huyu. Hata huyu jamaa ananiambia wewe ndio mwanafunzi kabisa afadhali. Sasa wewe tulia.
Usisumbuke na walevi, usisumbuke na walevi, deal na mimi.
Tulia. Tornado. Tornado. Kwa hivyo umesema Yesu si Mungu kweli?
Nimesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, mtoto wa nyoka?
Mtoto wa nyoka ni nyoka, ni ng'ombe, ni Mungu.
Mtoto wa ng'ombe? Mtoto wa Mungu? Kwa hivyo una Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Na mtoto wa Mungu wangapi?
Mtoto wa Mungu ni mmoja.
Ala, umesema mtoto wa Mungu ni nini?
Mtoto wa Mungu ana uungu, ni Mungu.
Sio tena uungu, usiruke. Ulisema ni nani?
Ili wewe ukuwe binadamu, si uko na GNS za binadamu?
Mimi nakuuliza.
Ala,
Mimi sijakuuliza DNA za binadamu.
hiyo ninafanya ukuwe binadamu, maana umezaliwa na binadamu.
Ala. Kwa hivyo mtoto
Kwa hivyo Mungu ako na mwana ambaye ni Yesu Kristo, ako na uungu, manake DNA.
Ala.
Kwa hivyo anakuwa Mungu, sio Mungu namba.
Very good. Ala, anakuwa nani?
Anakuwa Mungu kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Namba ngapi?
Mungu huyo ni Yesu, mwana wa Mungu.
Ndio, anakuwa nani?
Kwani wewe unaitwa jina lako la baba yako? Wewe baba yako mwingine.
Tulia. Wewe Tornado, tulia. Tulia.
Mimi nina majina matatu ambako sikiza, nina majina matatu.
Tulia, tulia.
Jina la tatu ni la baba yangu. Inamaanisha kwamba mimi ni baba yangu? Hapana.
Sasa
Mimi bado ni mtoto kwa baba, lakini kwa sababu tuna share jina ya ukoo lile.
aha, asante. Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi
Wa baba yako, si ndio? Baba yako mtu si mtu.
ni mtu na jina.
Na wewe ni mtu si mtu. Kwa hivyo mtu anazaa,
Tunazungumzia jina ama tunazungumzia asili?
mimi nakuzungumzia title, asili.
Sasa asili si title.
Ndio nasema hivi, asilia yako wewe
Asili yangu ni binadamu, nimezaliwa na binadamu.
na baba yako
Asilia ya baba yangu si ni mwanadamu.
ala na unasema Yesu mwana wa nani?
Yesu asili yake ni Mungu, maana amezaliwa na Mungu, ila yeye ni mtoto wa Mungu, ndio maana amezaliwa.
Amezaliwa na nani? Anakuwa mtoto, umeniambia mtoto nyoka anakuwa nini?
Wa nyoka anakuwa nyoka, lakini wa Mungu anakuwa ako na uungu.
Achija kule. Yaani Tornado anashangaza. Kumbe wa Mungu.
Itakushangaza, hii ni mpya.
Sasa mimi nakuja.
Ni mpya, lazima ikushangaze.
Huyu mtoto wa Mungu huyu, sawa? Kile kilichomo katika dunia ni vya nani?
Vilivyo kwenye dunia ni vya Mungu Baba.
Ni vya Mungu Baba. Mwanae anafaa kujua mafai.
Anafaa kujua.
Kwa hivyo asante sana. 21:18 Mathayo, narudi pale.
Alafu niulize Muhammad kama pia anajua.
Wewe usikimbie sasa. Usikimbie leo.
Ano umeegemea huku.
Mada subiri.
Sasa nataka nikague Uislamu nao uko sawa ama uko sawa.
Anasema hivi. Unajua sikia.
Kwanza ujue atuamini Muhammad kama alitumwa.
Unajua Tornado?
Sasa hapo nataka kukuja.
Mimi subiri, mimi hawezi nipeleke unapotaka. Mada subiri.
Oh, na unataka nipeleke vile unataka.
Ngoja nasema hivi. Mada ya leo
Tumekuja kukagua Uislamu uko sawa ama uko sawa.
sasa
Na wewe umekuwa mwalimu kwa hii kiwanja, usiogope.
nasema hivi.
Kubali tumwekelee Muhammad, tumkague na tumkagua Yesu. Hivyo kama unajiamini.
Tornado. Sasa subiri. Kama unataka kutujadili hiyo mada, nipe dakika nisimame hapo. Si kwamba sasa nasikia sasa.
Sasa ukuje kesho mapema. Unaweza kuja aje saa 12 dakika chache unasema naenda kuswali.
Bwana Tornado. Sasa nasema hivi, ngoja.
Na kujua saa hizi karibu tu naenda kuswali.
Sasa ngoja kidogo.
Sasa kuja kesho mapema saa 9 sharp nikupatie dakika 30.
Sasa subiri. Nasema hivi, wewe subiri, kuwa mpole. Wewe ni mwalimu.
Kabisa.
Na utakapokuwa unapiga kelele, wanafunzi watakushangaa. Sasa mimi ni mwanafunzi, nimekuja kwako kama mwalimu nisaidie. Na katika hali ya kunisaidia, tusipige kelele, sionekane nimekushika upande mmoja, unaona unataka kukimbia pale rahisi ndio uweze. Sasa wacha nizungumze.
Si rahisi. Oh, kwa hivyo kujadili Muhammad ni rahisi.
Wacha nizungumze.
Kumbe uamini Muhammad kama ni mtume.
Sasa nasema hivi, utaacha nizungumze ama uzungumze, tunashindana?
Uamini?
Nakuuliza, tunashindana ama nizungumze?
Mbona usikubali Muhammad ajadiliwe?
Tornado. Yaani Tornado, mimi nasema hivi, usiwe muoga, wewe ndio unakuwa muoga. Mada ya siku ya leo, mwalimu wako aliyozungumza hakuzungumza kuhusu Muhammad, alizungumza kuhusu Yesu Mungu.
Naam. Na mimi nimesemaje?
Sasa na mimi nimekuja subiri, na wewe umeshindwa kudhibitisha Yesu Mungu. Sasa ungemleta yeye ambaye kwamba alisema
Sikiliza, nitathibitishaje Yesu ni Mungu wakati Yesu ni mwana wa Mungu? Maandiko iko wazi.
ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Asante sana. 8:20 Yohana Mathayo.
Haya, mpe.
Mathayo 8:20 inatuambia hivi: Yesu akamwambia, mbweha wana
Pango.
pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu
Hana pakulaza kichwa.
hana pa kulaza kichwa chake.
Mpe ajenge hoja.
Huyo mwana wa Adam ni nani?
Mwana wa Adamu ni Yesu.
Oh, kumbe Yesu ni mwana wa nani kutokana na hii andiko?
Kutokana na hilo andiko ni mwana wa Adamu.
Na hana pa kufanya nini?
Pakulaza kichwa.
Ala, kumbe huyo unamuita mwana wa Mungu. Kumbe alikuwa hana pa kulaza nini?
Akiwa hapa duniani.
Akiwa hapa duniani alikuwa asubiri na kuuliza hivi, kumbe huyo Yesu akiwa duniani, huyo mwana wa Mungu alikuwa maskini mpaka hana pa kufanya nini?
Kwani alikuwa anasema akiwa mbinguni? Kabisa alikuwa maskini, hiyo tunakubali.
Hana pa kulaza nini?
Kichwa.
Kumbe babake alikuwa hawezi kumpatia nini?
Andiko gani?
Sasa baba kama hana pa kulaza hata kichwa, pa kuweka hata
36.
Yohana
3 3.
Yohana
Ni 10:36.
3:10-36.
Tusikilize naye atalikubali au vipi?
Yohana
Maana Yesu amesema yeye ni mwana wa Adamu.
Adamu
Tusikilize naye akisema hivi atakubali.
inasema Yohana 10:36, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Twende. Yeye ambaye Baba alimtakasa.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Twende. Kwa kuwa Yesu, kumbe Yesu alisema yeye ni nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Mpe chombo. Hiyo nayo nakubali pia.
alisemaje?
Ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu anapenduka penduka eh?
Yesu mpe huyo. Kolosai 3:11.
Wakolosai 3:11
11. Yesu anapinduka pinduka.
inasema, Wakolosai 3:11, hapo hapana Myunani wala Myahudi,
Tupe habari. Ukifika kwa Yesu hapana Myunani aya Myahudi.
kutahiriwa wala kutotahiriwa,
Hapa hakuna cha kutahiriwa wala kutotahiriwa.
mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo
Hakuna cha mgeni wala mshenzi. Hakuna cha mtumwa wala muungwana. Ukiwa katika huyo Kristo,
ni yote na tena katika yote, ni yote na katika yote.
ati ni nani?